Nikuombe Mheshimiwa Waziri, kwa maana wizara yako ninafikiri ni wizara mpya ambayo imeanzishwa na Mheshimiwa Rais. Jambo letu ni kwamba tulitaka tujue kuhusiana na mambo ya mikopo kwa vijana. Swala hili limekuwa kama ni swala ambalo limekuwa ni giza kwa sisi vijana. Wengi tunasikia tu kuna mikopo ya vijana, lakini jinsi gani sisi tutaifikia hiyo mikopo hatuelewi. Vijana wengi ukiangalia maisha yao ni watu ambao wanajishughulisha katika maeneo mbalimbali. Sasa tunakuomba Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri, kwa maana wewe umepewa dhamana hii, uangalie jinsi gani mpya ya kutusaidia vijana ili kwamba na sisi tuweze kufikia sehemu hiyo ya mikopo nasi tuweze kunufaika. Maana tumekuwa tukisikiliza tu taarifa ya kwamba kuna mikopo ya vijana. Tunakuomba Mheshimiwa Waziri uliangalie nalo hili.
Kero yangu binafsi na kwa wote kwenye ndani ya soko la Bomba Mbili, kama Mheshimiwa Waziri ulivyochangia neno la mikopo kwa wanawake au kwa mfanyabiashara wa soko la Bomba Mbili. Sio kusema watu wote wameshindwa kwenda kukopa au wameshindwa kupata ile elimu. Ni kigezo kikubwa sana. Hao wanaotoa mikopo hawajatoa elimu ya upatikanaji wa ile pesa ya mikopo. Wanawake wengi hapa ni wajasiriamali, wanatafuta. Kama mama moja ametoka kuomba, anasema wameachiwa watoto na wa mume zao, wao ndio wanaotenda haki zote za nyumba, shuleni, mahitaji ya nyumba. Lakini ule mkopo ungewezesha hao wanawake wanaoteseka hapa ndani ya soko la Bomba Mbili, ingekuwa ni vizuri. Kigezo kikubwa au tatizo kubwa, hawa wanaotoa pesa za mikopo hawaangalii wananchi, wanaangalia familia zao na watu wao wa karibu. Wa kawaida, mfanyakazi wa chini anadharaulika, na vile vile mpaka kupata kile kiwango cha mkopo, mheshimiwa, unatumia process kubwa sana kupata mkopo. Kwa hiyo mheshimiwa, wewe ni waziri mpya wa vijana. Watakao kuangusha sio wananchi, watakao kuangusha wewe waziri ni wafanyakazi ambao wamewapa madaraka ya kuwatekelezea mahitaji wananchi. Unamaliza 80 laki kwenye mkopo, mkopo hauonekani, unaambiwa hapa tumesitisha, ndio alivyosema tatizo kwa benki. Benki sio kweli. Hapa kuna mtu asiyokuwa na kitambulisho cha NIDA. Kila mwananchi ana kitambulisho cha NIDA, isipokuwa wanaokwamisha wananchi mpaka kesho wao kwenye maandamano ni hawa viongozi. Ukimwezesha mheshimiwa waziri, ukimwezesha kijana wa leo awe na biashara, awe na kitu ambacho cha kupatia, asubuhi anaamka anaenda sehemu fulani, anarudi nyumbani ana furaha, hutamuona hata siku moja kwenye maandamano. Kwenye kitengo chako cha waziri wa vijana, yeyote anaowapa tabu hawa vijana sasa hivi, mheshimiwa, usimchekee, anakuharibia jina na kuombea baraka katika kazi yako. Mikoa yote utakayopita, au usiwaonee haya, akikosa kula naye.
Vijana tuwajenge, vijana tuwajenge. Kuna swala la mikopo limezungumzwa hapa, akina mama ameongea kwa uchungu sana hapa, na anasema mikopo inatoka, labda wao wasikii, hawapati taarifa na vitu vinavyofanana na hivyo. Naomba utolee taarifa swala hili likoje, kwa nini hawa kina mama pengine wameshindwa kupata, nini kinaendelea, na wafanye nini ili na wao pia wapate, ili pia tutengeneze mazingira mazuri na wao kuwasaidia kimitaji.
Hapa kwetu kuna bilioni 1 na milioni 600, bado hizo fedha hazijatoka. Nataka mtoke hapa na picha, si kwamba kuna mtu ana roho mbaya manispaa hapa anataka ninyi msipate fedha. Na hivi tunavyoongea sisi viongozi wenu tumeshaandika barua, na Mheshimiwa Waziri akifika ofisini kwake ataikuta barua. Tumeomba huu mfumo wa kukopesha kupitia benki una mizengwe mingi sana. Watu wa benki wakija hapa kukagua biashara yako, maswali yao ni magumu na hauwezi ukaaminika kiurahisi kuliko ukienda Lundusi, afisa maendeleo ya jamii na mtu mwingine akikuuliza maswali. Kwa hiyo eleweni hivi, bilioni 1 na milioni 600 bado tunazo. Tunahitaji kibali sasa kutoka kwa serikali.
Kwamba tutumie mfumo mbadala kama walivyofanya wenzetu wa Baraba, kama walivyofanya wenzetu wa Rundusi, ambao awamu ya pili sasa wanakopeshwa. Nini mkimaliza hizo bilioni 1 milioni 600, tena zitakuja zingine. Awamu ni kwa mwaka ni karibu mara tatu mnaruhusiwa kukopa. Muelewe hivyo. Na kama alivyosema Mheshimiwa Waziri alivyotuagiza, Jumatano tutakuwa hapa. Hizi changamoto zingine tutazisikiliza na zingine utagundua hata serikali haihusiki. Kumbe ni utawala wetu hapa. Tutatoa maelekezo na tutahakikisha matatizo haya yanaondolewa.
Kuna maswali hapa ambayo natakiwa tuwashughulie hapa hapa, kwa sababu dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kutengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya wajasiriamali nchini. Kwa hiyo mtu yote ambaye anajitafuta, anajipambania, atakiwe kuendelea kutengenezewa mazingira ya kukwamishwa kwenye shughuli zake. Na hilo amelisema, mlisikia kwenye kampeni na lipo kwenye ilani yetu. Na moja ya kitu ambacho nataka kufanya ni kurasimisha biashara ambazo zinaonekana haziko katika sekta rasmi. Na hapa naona tumechanganyika, wako akina mama, lakini wako vijana wa kutosha wa kike kwa kiume. Kazi ambayo Mheshimiwa Rais amenituma ni kuhakikisha kwamba masuala yanayohusiana na vijana, wawe wajasiriamali, wawe bodaboda, wawe wavuvi, ndio maana ameunda wizara maalum, anataka hakikishe hayakwamishi. Tuko pamoja mpaka pale. Lakini fedha zipo, Mheshimiwa Rais ametoa fedha, na katika ahadi zake kama mnakumbuka, katika ahadi 13 za ndani ya siku 100 baada ya kuapishwa, ahadi mojawapo alisema anataka kutoa bilioni 200 kwa ajili ya wanawake na vijana ambao ni wajasiriamali. Ina maana hizo fedha ziko njiani zinataka kuja. Sasa sisi tusipojiandaa vizuri, maanake zitakuja hapa, mtaonekana mzitumii, zitahamishwa zipelekwe maeneo mengine. Kwa wakija hapa kutoa mafunzo siku ya Jumatano, nenda kasikilize, nenda kaangalie. Masharti mengine sio kwamba ni makubwa sana, uangalie yale yanayowezekana, ili fedha zitakaposhushwa chini, basi uwe na uhakika nayo pia uweze kupata.